Kuna mambo ambayo yalijitokeza ambayo ni kinyume na misingi na maadili na utaratibu wa uendeshaji na sheria za jeshi letu la magereza, ambayo niliona kuna haja ya kuwaita waandishi leo ili niyazungumze. Tumegundua kuna ukosefu uliokithiri wa maadili katika jeshi letu la magereza kwenye gereza la Ruanda, na jambo ambalo linasikitisha sana. Miongoni mwa mambo ambayo tumeona kwamba yanaendelea katika gereza ile, moja ni uingizwaji wa bidhaa haramu katika gereza, ikiwemo madawa ya kulevya, ikiwemo simu, ambazo simu hizi zinatumika kwa kufanya biashara zisizokuwa halali zenye viashiria vya rushwa ndani ya gereza la Ruanda. Na jambo ambalo linasikitisha zaidi kwamba shughuli hii inafanywa na wafungwa, lakini na baadhi ya askari wetu magereza wachache wasiokuwa waaminifu. Ndio kitu ambacho tumekibaini jana, na Mheshimiwa Rais alikemea hili jambo kwa nguvu zake kubwa. Mkuu wa nchi, amiri jeshi wetu mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Nilikuwa ni matarajio yangu kwamba hili jambo baada ya kutolewa kauli ya Mheshimiwa Rais liwe limekoma kabisa, lakini bahati mbaya katika gereza la Ruanda hiyo hali ilikuwa inaendelea, kitu ambacho ni hatari kwa usalama wa magereza yetu. Maana ukisha kuweka utaratibu wa mawasiliano kati ya wafungwa na watu wa nje, hujui kitu gani kitatokezea. Kwa hiyo kuna hatua ambazo nataka nizielezee hapa ambazo tumeamua kuchukua. Mtaona baadhi ya simu ambazo tumezikamata hizi. Hizi ni simu ambazo zilikuwa zikitumiwa na wafungwa. Zote hizi. Hizi zote hizi simu zilikuwa zinatumiwa na wafungwa. Sasa hatua ya kwanza ambayo nilichukua jana, nilizikabidhisha hizi simu kwa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa ajili ya uchunguzi wa awali. Na nawapongeza sana kwa kufanya kazi kwa haraka sana. Leo asubuhi ameniletea ripoti ya taarifa ya majina na miamala ya watu ambao wamehusika. Kwa uchunguzi huo wa awali, nimeamua kuchukua hatua zifuatazo. La kwanza ni kumwelekeza Kamishna Jenerali wa Magereza kuwasimamisha kazi askari wanne ambao wanatuhumiwa kushiriki katika zoezi hilo au katika uhalifu huo. Wa kwanza anaitwa Inspector Longino B. Mwemezi, Sergeant Alexander J. Mujano, Sergeant Benjamin B. Malango na Gabajudiel Ramadhani M. Hagama. Kisha uchunguzi wa kina. Kwa la pili, CGP aunde kamati kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa kina katika gereza hili la Ruanda, na watakaobainika wote, ikiwemo hawa na wengine ambao sikuwataja, kama itabainika wamehusika, wachukuliwe hatua kali kabisa kwa mujibu wa sheria. Mnaweza mkajiuliza, vipi mkuu wa magereza alikuwepo wapi? RPO alikuwepo wapi? Lakini RPO na mkuu wa magereza katika hili, mbali ya ukweli kwamba wamefika hapa muda sio mrefu, lakini walijitahidi sana. Nikiri kabisa kwamba haya ambayo mimi nimebaini na ushirikiano wao katika kufikisha kukamilisha hayo ulikuwa unaridhisha.
Kwa hiyo ndio maana katika hatua ambazo zinazochukua tunazielekeza kwa hawa ambao binafsi nimejiridhisha kwamba wanahitaji kusimamishwa kazi, na uchunguzi huu wa kina sasa uweze kukamata mtandao mzima ambao walikuwa wanashirikiana nao hawa pamoja, tukijiridhisha kama na wao bila chembe yote ya shaka kuwa wameshiriki na wenyewe wengine ambao wamehusika nao, ili tuweze kuchukua hatua kali, na hatua hizo ziweze kuwa fundisho kwa askari wengine na wafungwa wengine katika magereza yetu yote nchini.